Diwani ya usomaji wa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Namna ya kujua tabia ya Mungu na matokeo ya kazi yake. Kwanza, hebu tuuimbe wimbo wa kumsifu Mungu. Wimbo wa Ufalme 1. Ufalme umeshuka katika ulimwengu.
God's kingdom has come on earth. God's person is full and rich. Who can stand still and not rejoice? Who can stand still and not dance? O Zion, raise your banner of victory to celebrate for God. Sing your song of victory to spread his holy name over the world. Countless people praise God with joy. Countless voices exalt his name. Look at his awesome deeds. Now his kingdom on earth has come.
All things on earth, make yourselves clean. Come and make offerings to God. Stars return to your nest in the sky. Show God's might in the heavens above. On earth, voices rise up and sing, pouring out infinite love
and boundless reverence to God. He attentively listens to them. Countless people praise God with joy. Countless voices exalt his name. Look at his awesome deeds. Now his kingdom on earth has come. On that day all things are revived. God in person comes to the earth. Flowers burst out in joyful bloom. Birds sing and all things rejoice. See the kingdom of Satan fall as the salute of God's kingdom sounds. Trampled down, never to rise again, drowned beneath the anthem of praise. Countless people praise God with joy. Countless voices exalt his name. Look at his awesome deeds. Now his kingdom on earth has come. Who on earth dare rise to resist when God stands among men? He's brought his wrath and all disasters to earth. The world has become God's kingdom. Clouds roll and toss in the skies, lakes and streams stir up a merry tune. Resting animals leave their caves and man is awakened from their dreams. Now that longed for day Arrived, and all honor God with their songs, the most beautiful songs of all time. Countless people praise God with joy. Countless voices exalt His name. Look at His awesome deeds. Now His kingdom on earth has come.
Ni nini mnachofikiria kuhusu kila wakati mnapouimba wimbo huu?
Ukiwa umechangamka na sisimkwa, nafikiria namna ambavyo utukufu wa ufalme ulivyo mrembo na mwanadamu na Mungu wataunganishwa daima dawamu.
Je, yupo yeyote aliyefikiria kuhusu umbo ambalo binadamu lazima achukue ili kuweza kuwa na Mungu? Katika kufikiria kwenu, mtu anafaa kuwa vipi ili kuweza kujiunga na Mungu na kufurahia maisha yenye utukufu yanayofuata katika ufalme?
Wanafaa kuwa wamebadilisha tabia.
Wanafaa kuwa wamebadilisha tabia, lakini kubadilisha hadi kiwango gani? Watakuwa vipi baada ya kubadilishwa tabia?
Watakuwa watakatifu.
Ni nini kipimo cha utakatifu?
Fikira na utiliaji maanani wao wote unalingana na Kristo.
Sasa, ni vipi ambavyo hali hii ya kuingiliana inavyojionyesha?
Hawamzuii Mungu wala kumsaliti Mungu, lakini wanajitolea kuwa wenye utiifu kabisa kwa Mungu na kumcha Mungu katika mioyo yao.
Baadhi ya majibu yenu yako katika njia sawa. Fungueni mioyo yenu nyinyi nyote na msemezane kile ambacho mioyo yenu inawaambia.
Watu wanaoishi na Mungu katika ufalme wanaweza kutekeleza wajibu wao, kutekeleza kwa uaminifu wajibu wao kwa kutafuta ukweli na kutozuiliwa na mtu yoyote, hafla yoyote au kifaa chochote. Na inawezekana kujiondoa kwenye ushawishi wa giza na kulinganisha mioyo yao na Mungu na kumcha Mungu na kujiepusha na uovu.
Mtazamo wetu wa kuangalia mambo unaweza kulinganishwa na ule wa Mungu, na tunaweza kujitenga na ushawishi wa giza. Kiwango cha chini zaidi ni kutotumiwa vibaya na shetani, kutupa nje tabia yoyote ya upotoshaji na kutimiza utiifu wa Mungu. Tunasadiki kwamba kuwa huru dhidi ya ushawishi wa giza ndiyo hoja kuu. Kama mtu hawezi kujitenga na ushawishi wa giza, hawezi kujipa uhuru kutoka kwenye minyororo ya shetani. Basi hajapata uokovu wa Mungu.
Kiwango cha kufanywa kuwa mtimilifu na Mungu ni binadamu akiwa na moyo mmoja na akili na Mungu. Binadamu hamzuii Mungu tena. Anaweza kujua Mungu mwenyewe, kuweka ukweli katika matendo, kupata uelewa wa Mungu, kumpenda Mungu na kulingana na Mungu. Haya ndiyo yote ambayo mtu anahitaji kufanya.
Uzito wa matokeo katika mioyo ya watu. Yaonekana mnavyo vitu katika mioyo yenu kuhusu njia mnayofaa kutembea na mmeimarisha uelewa na ung'amuzi mzuri kuhusu vitu hivyo. Lakini kama kila kitu mlichokisema kitaishia kuwa maneno matupu au uhalisia halisi, inategemea ni nini mnatilia maanani katika mazoea yako ya kila siku. Mmepata mavuno kutoka kwenye dhana zote za ukweli kupitia miaka hii, kwenye falsafa na kwenye maudhui ya ukweli. Hii inathibitisha kwamba watu siku hizi wanatilia mkazo kule kutafuta ukweli. Na kutokana na hayo, kila dhana na kila kipengele cha ukweli kwa hakika kimeweka mizizi kwenye mioyo ya baadhi ya watu. Hata hivyo, Ni nini hasa ninachoogopa sana? Kwamba ingawa wahusika wa ukweli na nadharia hizi yameweza kunakili mizizi yao, maudhui halisi bado hayana uzito mkubwa katika mioyo yenu. Wakati mnapokumbana na masuala, mnapopitia majaribio, mnapopitia chaguo, mtaweza kwa kiwango kipi kutumia uhalisia wa ukweli huu vizuri? Je, haya yote yatawasaidia kupita kwenye ugumu wenu na kuwafanya kuibuka kutoka kwenye majaribio yenu baada ya kutosheleza nia za Mungu? Je, mtasimama imara katika majaribio yenu na kushuhudia kwa sauti na waziwazi kwake Mungu? Je, mmewahi kuwa na kivutio katika masuala haya awali? Mniruhusu kuuliza. Katika mioyo yenu, kwenye fikira na tafakari zenu za kila siku, ni nini hicho ambacho ni muhimu sana kwenu? Mmewahi kuja kwenye hitimisho? Ni nini mnachosadiki kuwa kitu muhimu zaidi? Baadhi ya watu husema ni kuweka ukweli katika matendo. Bila shaka, baadhi ya watu husema bila shaka ni kulisoma neno la Mungu kila siku. Baadhi ya watu husema ni kujiweka mbele ya Mungu na kuomba Mungu kila siku. Bila shaka. Na kisha kunao wale wanaosema bila shaka ni kutekeleza wajibu wangu kwa njia bora kila siku. Kunao baadhi ya watu pia ambao wanasema wanafikiria wakati wote tu kuhusu namna ya kumtosheleza Mungu, namna ya kumtii yeye katika mambo yote, na namna ya kuchukua hatua kulingana na mapenzi yake. Je, hivi ndivyo ilivyo? Je, hivi ndivyo kila kitu kinavyohitajika kufanywa? Kwa mfano, kunao baadhi wanaosema, mimi ninataka tu kumtii Mungu, lakini kitu kinapofanyika siwezi kumtii yeye. Baadhi ya watu husema, nataka tu kumtosheleza Mungu. Hata kama ningemtosheleza yeye mara moja tu, hilo lingetosha, lakini sitoweza kumtosheleza yeye. Na baadhi ya watu husema, ninataka tu kumtii Mungu. Katika nyakati za majaribio, nataka kunyenyekea katika mipango yake, huku nikitii ukuu na mipangilio yake bila ya malalamiko au maombi yoyote. Ilhali karibu kila wakati ninashindwa kuwa mtiifu. Baadhi ya watu wengine husema, ninapokabiliwa na uamuzi, siwezi kamwe kutia ukweli katika matendo. Siku zote nataka kutosheleza mwili. Siku zote nataka kutosheleza matamanio yangu ya kibinafsi ninayojitakia. Ni nini sababu ya haya? Kabla ya jaribio la Mungu kufika, je, mumewahi kujipa changamoto nyinyi wenyewe mara nyingi na kujijaribu nyinyi wenyewe mara nyingi? Oneni kama kweli mnaweza kumtii Mungu, kuweza kwa kweli kumtosheleza Mungu na kuwa na hakika kutomsaliti Mungu. Tazameni kama hamwezi kujitosheleza, kutojitosheleza matamanio yenu ya kibinafsi, lakini kumtosheleza Mungu tu bila ya chaguo lenu la kibinafsi. Je, yupo aliye hivi? Kwa hakika, kunayo hoja moja tu ambayo imewekwa mbele ya macho yenu nyinyi wenyewe. Ni kile ambacho kila mmoja wenu anavutiwa nacho, kile ambacho mnachotaka kujua zaidi, na hilo ni suala la matokeo na hatima ya kila mmoja wenu. Huenda msitambue, lakini hili ni jambo ambalo hakuna anayeweza kulikataa. Ninajua kwamba kunao baadhi ya watu ambao tunapokuja katika ukweli wa matokeo ya binadamu, ahadi ya Mungu kwa ubinadamu na aina gani ya hatima ambayo Mungu ananuia kumleta binadamu katika, tayari wamefanyia uchunguzi neno la Mungu katika masuala haya mara kadhaa. Kisha kunao ambao kila mara wanalitafuta na kulifikiria kwenye akili zao na bado hawapati matokeo, au pengine wanafikia katika hitimisho fulani isiyoeleweka. Hatimaye, Bado hawana hakika kuhusu ni aina gani ya matokeo yanayowasubiri. Wakati wa kuyakubali mawasiliano ya ukweli, wakati wa kuyakubali maisha ya kanisa, wakati wa kutenda wajibu wao, baadhi ya watu siku zote wanataka kujua jibu wazi kwa maswali yafuatayo. Matokeo yangu yatakuwa yapi? Ninaweza kutembelea njia hii hadi mwisho wake? Mwelekeo wa Mungu kwake binadamu ni upi? Baadhi ya watu huwa hata na wasiwasi. Nimefanya baadhi ya mambo siku zilizopita. Nimesema baadhi ya mambo, sikumtii Mungu. Nimefanya mambo fulani ambayo yamemsaliti Mungu. Kulikuwa na masuala fulani ambapo sikumtosheleza Mungu. Niliuumiza moyo wa Mungu. Nilimfanya Mungu kunikasirikia. Nilimfanya Mungu kunichukia na kuniona kwamba ninachukiza. Hivyo basi, pengine matokeo yangu hayajulikani. Ni haki kusema kwamba watu wengi zaidi wanahisi wasiwasi kuhusu matokeo yao wenyewe. Hakuna anayethubutu kusema, nahisi kwa uhakika wa 100% kwamba nitaishi. Ninao uhakika wa 100% kwamba ninaweza kuzitosheleza nia za Mungu. Mimi ni mtu anayefuata moyo wa Mungu. Mimi ni mtu anayesifiwa na Mungu. Baadhi ya watu hufikiria ni vigumu hasa kufuata njia ya Mungu na kwamba kutia ukweli katika matendo ndilo jambo gumu zaidi la kufanya. Kwa hivyo, watu hawa hufikiria hawawezi kusaidika na hawathubutu kuwa na matumaini ya kuwa na matokeo mazuri. Au pengine wanasadiki kwamba hawawezi kutosheleza nia za Mungu na kuweza kuishi. Na kwa sababu ya haya watasema kwamba hawana matokeo na hawawezi kufikia hatima nzuri. Licha ya jinsi watu hufikiria, kila mmoja anastaajabu kuhusu matokeo yao mara nyingi, kuhusu masuala ya siku zao za usoni, kuhusu maswali ya kile watakachopata wakati Mungu atakapomaliza kazi yake. Watu hawa siku zote wanapiga hesabu, siku zote wanapanga. Baadhi ya watu wanalipia bei maradufu. Baadhi ya watu wanaacha familia zao na kazi zao. Baadhi ya watu wanakata tamaa katika ndoa zao. Baadhi ya watu wanakubali bila kulalamika kutumia rasilimali kwa ajili ya Mungu. Baadhi ya watu huacha nyumba zao ili kutenda wajibu wao. Baadhi ya watu huchagua ugumu na kuanza kufanya kazi ambazo ni chungu zaidi na zinazochosha zaidi. Baadhi ya watu huchagua kuutoa utajiri wao, kujitolea kila kitu chao, na bado baadhi ya watu huchagua kufuata ukweli na kufuatilia kumjua Mungu. Haijalishi namna mnavyochagua kutenda, namna mnavyotenda ndiyo muhimu zaidi.
Si muhimu.
Si muhimu.
Ni vipi tunavyoelezea kwamba si muhimu? Basi, kama namna hiyo si muhimu, basi nini muhimu?
Tabia nzuri kwa nje si wakilishi wa kutia ukweli katika matendo.
Kile ambacho kila mmoja anafikiria si muhimu. Cha msingi hapa ni kama tumeweza kutia ukweli katika matendo na kama tunampenda Mungu.
Maangamizi ya wapinga Kristo na viongozi bandia hutusaidia kuelewa kwamba tabia ya nje si jambo muhimu zaidi. Kwa nje wanaonekana kuwa wamejinyima mengi na wanaonekana kuwa radhi kulipa bei. Lakini kwa kuchambua tunaweza kuona kwamba hawana moyo kabisa unaomcha Mungu. Kwa mitazamo yote wanampinga yeye. Siku zote wanasimama pamoja na shetani katika nyakati za hatari na kuingilia kazi ya Mungu. Hivyo basi, utiliaji maanani mkuu hapa ni upande gani tutasimama Wakati ukiwadia na mitazamo yetu.
Nyote mnaongea vyema na yaonekana kwamba tayari mnao msingi wa uelewa na kiwango cha kuweza kutia ukweli wenu katika matendo, nia za Mungu na kile Mungu anahitaji kutoka kwa binadamu. Kwamba mnaweza kuongea hivi ni jambo la kugusa kweli. Ingawa kuna maneno machache yasiyofaa hapa na pale, kauli zenu tayari zinakaribia ufafanuzi unaostahili ukweli. Hii inathibitisha kwamba mmeimarisha uelewa wenu halisi wa watu, matukio na vifaa vilivyo karibu nanyi, mazingira yenu yote ambayo Mungu amepanga na kila kitu mnachoweza kuona. Uelewa huu unakaribia ukweli. Hata ingawa kile mnachosema si pana kabisa na maneno machache hayafai sana, uelewa wenu tayari unakaribia uhalisi wa ukweli. Kuwasikiliza mkiongea kwa njia hii kunanifanya mimi kuhisi vizuri sana. Imani za watu haziwezi kubadilishwa na ukweli. Kunao baadhi ya watu wanaoweza kuvumilia ugumu, wanaweza kulipia bei. Tabia yao ya nje ni nzuri sana, wanaheshimika sana na wanatamaniwa na wengine. Mnafikiria nini? Je, tabia kama hii ya nje inaweza kuchukuliwa kama ya kutia ukweli katika matendo? Mnaweza kusema kwamba mtu huyu anatosheleza nia za Mungu? Kwa nini mara kwa mara watu wanamwona mtu wa aina hii na kufikiria kwamba wao wanamtosheleza Mungu? Wanafikiria kwamba wanatembelea njia ile ya kutia ukweli katika matendo, kwamba wanatembea katika njia ya Mungu. Kwa nini baadhi ya watu hufikiria kwa njia hii? Upo ufafanuzi mmoja tu kwa haya. Na ufafanuzi huu ni upi? Sababu ni kwamba kwa kiasi kikubwa cha watu, maswali kama kutia ukweli katika matendo ni nini? Kutosheleza Mungu ni nini? Ni nini kuwa na uhalisia wa ukweli? Maswali haya hayako wazi sana. Hivyo basi, kunao baadhi ya watu ambao mara nyingi wanadanganywa na wale ambao kwa nje wanaonekana wa kiroho, wanaonekana wa kilodi, wanaonekana kuwa na taswira za ukuu. Kuhusiana na watu hao wanaoweza kuzungumzia barua na falsafa na ambao hotuba na vitendo vyao vinaonekana kuwa vyenye kustahili uvutiwaji, wale wanaotamani hawajawahi kuangalia kiini halisi cha vitendo vyao, kanuni zinazoendesha vitendo vyao, shabaha zao ni nini, na hawajawahi kuangalia kama watu hawa wanatii Mungu kwa kweli na kama wao ni watu wanaomcha Mungu kwa kweli na kujiepusha na uovu au la. Hawajawahi kutambua kile kiini halisi cha ubinadamu cha watu hawa. Badala yake, kutoka kwenye hatua ya kwanza ya kujua na kuzoeana nao, hatua kwa hatua wanaanza kuwapenda watu hawa, kuwatukuza watu hawa, na hatimaye watu hawa wanakuwa sanamu zao. Aidha, katika akili za baadhi ya watu, sanamu hizi wanazoziabudu, wanaosadiki wanaweza kuacha familia na kazi zao na kulipa ile bei kwa juu juu. Sanamu hizi ndizo ambazo kwa kweli zinatosheleza Mungu. Ndizo zile zinazoweza kupokea kwa kweli matokeo mazuri na hatima nzuri. Katika akili zao, sanamu hizi ndizo wale watu ambao Mungu husifu. Ni nini husababisha watu kuwa na aina hii ya kusadiki? Ni nini kiini halisi cha suala hili? Ni nini matokeo hali hii inaweza kuleta? Hebu na tuzungumzie kwanza suala la kiini chake halisi. Masuala haya kuhusiana na mitazamo ya watu, vitendo vya watu, ni kanuni gani ambazo watu wanachagua kutenda, na kile ambacho kwa kawaida kila mtu anatilia mkazo. Kimsingi, haya yote hayahusu mahitaji ya Mungu kwa mwanadamu hata kidogo. Bila kujali kama watu wanazingatia masuala ya juu juu au yale ya kina, wanazingatia barua na falsafa au uhalisia. Watu hawatii yale ambayo wanafaa kutii zaidi na hawajui kile wanachofaa kujua zaidi. Sababu ya hali hii kuwa hivi ni kwamba watu hawaupendi ukweli kamwe. Hivyo basi, watu hawako radhi kutumia muda na jitihada zao katika kutafuta na kuendeleza kanuni katika neno la Mungu. Badala yake, wanapendelea kutumia njia za mkato na kujumlisha kile wanachoelewa, kile wanachojua kuwa vitendo vizuri na tabia nzuri. Muhtasari huu nao huwa shabaha yao ya binafsi ya kufuata, unakuwa ukweli wa kutendwa. Athari ya moja kwa moja ya haya yote ni kwamba watu wanatumia tabia nzuri ya kibinadamu kama kisawazisho cha kutia ukweli katika matendo yao, hali ambayo inatosheleza pia matamanio ya watu ili kupata fadhila na Mungu. Hii inawapa watu mtaji wa kushindania ukweli na kutoa sababu ili kumshawishi Mungu na kuingia katika mzozo naye. Wakati huo huo, watu wanamweka Mungu kando kwa njia za ufidhuli na kuiweka ile sanamu ya mioyo yao katika nafasi ya Mungu. Kunayo sababu moja tu ya chanzo cha haya ambayo huwafanya watu kuwa na vitendo wasivyovijua, mitazamo wasioijua, au mitazamo na vitendo vya upande mmoja. Na leo nitawaelezea kuhusu haya. Sababu ni kwamba ingawa watu wengi wanaweza kumfuata Mungu, kumwomba yeye kila siku na kusoma neno la Mungu kila siku, hawaelewi kwa hakika nia za Mungu. Hiki ndicho chanzo cha tatizo. Kama mtu huelewa moyo wa Mungu, huelewa kile anachopenda Mungu, kile humchukiza Mungu, kile anachotaka Mungu, kile anachokataa Mungu, ni mtu wa aina gani ambaye Mungu humpenda? Ni mtu wa aina gani ambaye Mungu hampendi? Ni kiwango kipi ambacho Mungu hutumia katika kutoa mahitaji yake kwa binadamu? Ni mtazamo gani ambao anauchukua katika kumfanya binadamu kuwa mtimilifu? Je, mtu huyu anaweza bado kuwa na mawazo yake ya kibinafsi? Wanaweza tu kuenda na kumwabudu mtu mwingine? Mtu wa kawaida anaweza kuwa sanamu yao. Kama mtu anaelewa nia za Mungu, mtazamo wake ni wenye kirazini zaidi kuliko hapo. Hawatamwabudu kama Mungu kiongozi aliyepotoka kiholela, wala hawataweza, huku wakitembea njia ya kutia ukweli katika matendo, kusadiki kwamba kutii kiholela katika sheria au kanuni chache rahisi ni sawa na kutia ukweli katika matendo. Kunayo maoni mengi yanayohusu kiwango ambacho Mungu hutumia kuasisi matokeo ya binadamu. Hebu na turudi katika mada hii na tuendelee kuzungumzia suala la matokeo. Kwa sababu kila mmoja anajali matokeo yake, je, mnajua namna ambavyo Mungu huamua matokeo hayo? Na ni kwa njia gani ambayo Mungu huanzisha matokeo ya mtu? Na ni kiwango gani ambacho Mungu hutumia kuasisi matokeo ya mtu? Na wakati ambapo matokeo ya mtu yangali bado hayajaasisiwa, ni nini anachofanya Mungu ili kufichua matokeo haya? Je, yupo anayejua haya? Kama nilivyosema tu, kunao baadhi ambao tayari wamefanyia uchunguzi neno la Mungu kitambo sana. Watu hao wanatafuta dalili fulani kuhusu matokeo ya mwanadamu, kuhusu kategoria ambazo matokeo haya yamegawanywa Na kuhusu matokeo tofauti yanayosubiria aina tofauti ya watu. Wanataka pia kujua namna neno la Mungu linavyoanzisha matokeo ya binadamu, aina za kiwango ambacho Mungu hutumia na njia ambayo yeye huasisi matokeo ya binadamu. Ilhali mwishowe watu hawa hawafanikiwi kupata chochote. Kwa hakika, yapo mambo machache yenye thamani yanayozungumzwa kuhusu suala hili miongoni mwa neno la Mungu. Kwa nini hali iko hivi? Ili mradi matokeo ya binadamu yangali hayajafichuliwa, Mungu hataki kumwambia yeyote kuhusu kile kitakachofanyika mwishowe, wala hataki kumfahamisha yeyote kuhusu hatima yao kabla ya wakati kufika. Sababu ya kufanya hivi ni kwamba Mungu kufanya hivyo hakutaleta manufaa yoyote kwa binadamu. Sasa hivi nataka kuwaambia tu kuhusu namna Mungu huasisi matokeo ya binadamu, kuhusu kanuni anazotumia katika kazi yake ili kuyaasisi matokeo ya binadamu na kuonyesha matokeo haya, pamoja na kiwango anachotumia ili kuanzisha kama mtu ataweza kuishi au la. Hiki sicho kile ambacho mnajali zaidi kuhusu? Hivyo basi, ni vipi ambavyo watu hufahamu njia ambayo Mungu anaanzisha matokeo ya binadamu? Mlizungumzia kidogo kuhusu suala hili muda mfupi uliopita. Baadhi yenu mlisema kwamba ni swali la kutenda wajibu wao kwa uaminifu, kugharamika kwa ajili ya Mungu. Baadhi ya watu walisema kumtii Mungu na kutosheleza Mungu. Baadhi ya watu walisema kuwa katika rehema ya Mungu, na baadhi ya watu walisema kuishi maisha ya hadhi ya chini. Wakati mnapotia ukweli huu katika matendo, wakati mnapotenda kanuni za kufikiria kwenu, je, mnajua kile Mungu anachofikiria? Mmewahi kufikiria kama kuendelea hivi ni kutosheleza nia za Mungu au la? Kama kunatilia manani kiwango cha Mungu? Kama kunatilia manani mahitaji ya Mungu? Ninasadiki kwamba watu wengi zaidi hawalifikirii suala hili kwa undani. Wanatumai tu bila kutilia maanani sehemu ya neno la Mungu au sehemu ya mahubiri au viwango vya watu fulani wa kiroho ambao wanawaabudu na kujilazimisha kufanya hivi na vile. Wanasadiki kwamba hii ndiyo njia sahihi na hivyo basi wanaendelea kuitii, kuifanya liwalo liwe hatimaye. Baadhi ya watu hufikiria, nimesadiki kwa miaka mingi, siku zote nimetenda mambo kwa njia hii. Nahisi kuwa nimemtosheleza kabisa Mungu. Ninahisi pia kuwa nimejifunza mengi kutoka kwa haya. Kwani nimekwisha elewa ukweli mwingi katika kipindi hiki na nimeelewa mambo mengi ambayo sikuyaelewa awali. Hasa wingi wa fikira na mitazamo yangu imebadilika. Maadili ya maisha yangu yamebadilika sana na ninao uelewa mzuri sana wa ulimwengu huu. Watu kama hao wanasadiki kwamba haya ni mavuno na ndiyo matokeo ya mwisho ya kazi ya Mungu kwa binadamu. Kwa maoni yenu, kwa viwango hivi na vitendo vyenu nyote vimewekwa pamoja, je, mnatosheleza nia za Mungu? Baadhi ya watu watasema kwa uhakika wote, bila shaka tunatenda kulingana na neno la Mungu. Tunatenda kulingana na kile ambacho ndugu alihubiri na kushiriki nasi. Siku zote tunafanya wajibu wetu. Siku zote tunamfuata Mungu. Hatujawahi kumwacha Mungu. Hivyo basi, tunaweza kusema kwa imani kamili kwamba tunamtosheleza Mungu. Haijalishi ni kiasi kipi tunachoelewa kuhusu nia za Mungu. Haijalishi ni vipi tunavyoelewa neno la Mungu. Siku zote tumekuwa kwa njia ya kutafuta kuweza kutangamana na Mungu.
Kama tutachukua hatua kwa usahihi na kutenda kwa usahihi, basi matokeo yatakuwa sahihi. Je, mnafikiria nini kuhusu mtazamo huu? Je, ni kweli? Pengine wapo wale wanaosema, sijawahi kufikiria kuhusu mambo haya awali. Mimi nafikiria tu kwamba nikiendelea kutimiza wajibu wangu na kuendelea kutenda kulingana na mahitaji ya neno la Mungu, basi nitasalia. Sijawahi kufikiria swali la kama ninaweza kutosheleza moyo wa Mungu, na sijawahi kufikiria kama ninatimiza kiwango kinachohitajika na yeye. Kwa sababu Mungu hajawahi kuniambia wala kunipatia maagizo yoyote kwa uwazi, ninasadiki kwamba mradi tu niendelee kupiga hatua mbele, Mungu atatosheka na yeye hafai kuwa na mahitaji yoyote ya ziada kwangu mimi. Je, kusadiki huku ni sahihi? Kulingana na ninavyojua, njia hii ya kutenda, njia hii ya kufikiria na mitazamo hii, yote yanakuja na madoido fulani na kiasi kidogo cha upofu. Ninaposema hivi, pengine wapo baadhi yenu mnaohisi kuvunjika moyo, yaani upofu. Kama ni upofu, basi tumaini letu la wokovu, tumaini letu la kuishi ni dogo mno na halina uhakika. Hapo ni kweli? Je, wewe kulitamka hivyo lilivyo si sawa na kutumwagilia maji baridi? Haijalishi kile mnachosadiki, mambo ninayoyasema na kufanya hayanuii kukufanya ninyi kuhisi kama mnamwagiliwa maji baridi. Badala yake, yananuia kuboresha uelewa wenu wa nia za Mungu na kuboresha ung'amuzi wenu kuhusu kile ambacho Mungu anafikiria, kile ambacho Mungu anataka kukamilisha ni mtu wa aina gani ambaye Mungu anapenda. Nini kinachukiza Mungu? Nini Mungu anadharau? Ni mtu wa aina gani ambaye Mungu anataka kumpata? Na ni mtu wa aina gani ambaye Mungu anatupilia mbali? Yananuia kupatia akili zenu uwazi, kuwasaidia kujua wazi ni kiwango kipi vitendo na fikira za kila mmoja wenu yamepotea kutoka kwa kiwango kinachohitajika na Mungu. Je, inahitajika kuzungumzia mada hii? Kwa sababu ninajua mmesadiki kwa muda mrefu na mmesikiliza mahubiri mengi, lakini kwa hakika haya ndiyo mambo yanayokosekana zaidi. Mmerekodi kila ukweli katika daftari zenu. Mmerekodi pia kile ambacho nyie wenyewe mnasadiki kibinafsi kuwa muhimu katika akili zenu na katika mioyo yenu. Na mnapanga kukitumia kumridhisha Mungu mnapotenda, kukitumia wakati mnahitaji usaidizi, au kukitumia kupitia nyakati ngumu zilizo mbele yenu. Au mnaacha ukweli huu uandamane na ninyi mnapoishi maisha yenu tu. Lakini kulingana na ninavyojua, iwapo mnatenda tu, namna mnavyotenda hasa si muhimu. Nini basi ndicho kitu cha muhimu sana? Ni kwamba wakati unatenda, moyo wako hujua kwa uhakika wote kama kila kitu unachofanya, kila kitendo ndicho kile anachotaka Mungu au la. Kama kila kitu unachofanya ni sahihi au la. Kila kitu unachofikiria ni sahihi au la. Na matokeo na shabaha katika moyo wako yanatosheleza nia za Mungu au la. Kama yanatilia maanani mahitaji ya Mungu au la. Na kama Mungu anayaidhinisha au la. Haya ni mambo muhimu.